Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Ma hiya alwataniya? Ma hiya alwataniya? Hapa chini ameandika mwandishi wa maelezo haya ambayo tunayosoma sasa hii ni Al-Hasan ibn Abdullah Ali Sheikh. Kisikia Ali Sheikh usipate tabu, ni kizazi cha Sheikh nani? Tumesoma katika nani nusus Muhammad ibn Abdi Al-Wahabi, kizazi cha masheikh Ali Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahabi. Hata huyu pia aliokufa juzi katika mufti wetu mnamkumbuka? Huyu pia aliofariki juzi pia alikuwa katika nani? Ali Sheikh, kabla ya kuchaguliwa Imam Fauzan wa sasa hivi. Imam nani? Fauzan Al-Fauzan Saleh. Kwa sasa hivi mpya anaitwa Sheikh Saleh Al-Fauzan katika alama. Yeye sasa hivi ndio mufti wa nini? Al-Mamlaka Al-Arabia Al-Amma. Haya, kwa tumeona hapa kwamba kumbe huyu Hassan ibn Abdullah ni katika kizazi cha Ali Sheikh. Takdim, ameanza na utangulizi akasema alwatania kalimatun madhluma. Kaanza na hivyo kwanza. Mtu kudai kwamba yeye ni mtu wa mji, yeye ni mtoto wa mji fulani. Mfano kama wanaosema mimi ni Mtanzania, ni neno ambalo watu wamelifanyia dhuluma ndani yake. Wana wamedai madai sio ya kweli. Sio hapo Wengi wao wanafanyaje? Wanalifanyia dhuluma kalima hiyo. Yadaiha kathiru minan nas, wengi katika watu wadai kwamba wao ni Mtanzania, yeye Mtanzania, yeye sehemu fulani, wakadai kwamba wao ni watu wa mji, kumbe ni waongo tu, wabaishaji. Lakini pia wakajalia stara kupitia neno hili la watania kwamba ni mtu wa sehemu fulani. Ndio anasema haulai takshifuhum af'aluhum, watu sampuli hii vinavyowaweka wazi na kuwasaliti na kuwaweka kuwapa aibu ni yale matendo yao ndo ambayo yanawaweka wazi, kuwatambulisha kwamba hawa ni watu gani. Wasitaru albatil, na ile stara yao ya urongo, stara yao ambayo ni ya urongo. La yasturu a'malahum, stara ambayo haistiri nini? Matendo wanayoyafanya. Watadhharu alhaqiqa, na uhalisia unaanza kuonekana kwa wao ni watu gani. Andika tajalla, tadhharu, tadhharu. Ma maana tatajalla? Tadhharu alhaqiqa, uhalisia wa yule mtu unafahamika kwamba huyu ni mtu gani. Wayazulu zaifu, lakini pia vile vile ule urongo na ile njia yake ya batili inafanyaje? Inapata kuondoka. Manake nini? Lile wingu ambalo limetanda kwa watu kwamba hawajui kwamba huyu mtu wa sampuli gani, lile wingu katika macho yao linafanyaje? Linaondoka. Ni kama hivi mfano leo hii zehi inafanyaje? Azaifu inafanyaje? Inaondoka kwa wao, wanakuwa tena hawafanyaje? Hawaogopi. Wayankashifu linnasi amruhum, na mambo yao yanakuwa yako wazi kwa watu. Haula tumeona hapa hawa mwisho wa siku Allah amezifungua, ameviweka wazi vitendo vyao na ile stara yao ya urongo na kweli walikuwa wamejifichia, Allah ameikunjua kwa stara ambayo haiwezi kustiri mambo yao, na ile kanaa yao ya uzushi ya uongo ikawa imeondoka. Walikuwa wanafanya kwamba wana kanaa, kumbe hawana kanaa yoyote, babaishaji tu. Yazulu anhum, ikaondoka kwa wao. Tatajalla alhaqiqa, mwisho wa siku kapatikana uhalisia vile walivyo. Ikawazibitikia watu kwamba yazulu zaif, ile zaifu wingu na giza lilikuwa limetanda kwa watu likafanyaje? Likaondoka pia, kujua kwamba kuaminishwa kwamba huyu mtu kweli ni balaa, kumbe hana cha ubalaa wote. Wayankashifu linnasi amruhum, watu pia mambo yao yakawa yako yakafunguka, kujua wazi kwamba kumbe hali kumbe iko hivi.